Magavana na wawakilishi wa kaunti wameendelea kufika katika kaunti ya Kwale ambapo kongamano kuhusu ugatuzi litafanyika kuanzia kesho. Kwa maelezo zaidi na kupeleka moja kwa moja hadi Kwale ambapo John Juma amekita kambi. Juma, tueleze ni yapi yanayotarajiwa hapo kesho?
Shukran sana Mashirima Kapombe. Ulivyosema ni kweli, magavana wawakilishi wa kaunti wameanza kufika katika kaunti ya Kwale kwa ajili ya kongamano ambalo linaanza kesho, linaloleta kaunti zote humu nchini. Na miongoni mwa magavana ambao wamefika hapa ni gavana wa Mandera Ali Ibrahim Roba, na swali hapa nampa, je, mheshimiwa, fanaka zipi ambazo tunaweza jivunia katika kipindi cha mwaka mmoja wa ugatuzi humu nchini hata mnapofanya kongamano hili?
Asante sana ndugu, tumeweza kuanza ugatuzi ukiwa kaunti kama kaunti zetu za kaskazini mashariki kama kaunti ya Mandera imekuwa na shida nyingi kwa sekta zote ambayo tumekuwa kumbana nayo. Kwa mfano katika sekta ya afya tumeweza kuwa na hospitali 52 ambazo hospitali 10 peke yake ndio zilikuwa zinafanya kazi, na katika mwaka wa kwanza tumeweza kuhakikisha hospitali 57 zinafanya kazi, huduma imeweza kuongezwa, madawa imeongezwa, tumeweza kuajiri watu 285 ilhali tulikuwa tumewahi kupata wafanyikazi 152. Katika sekta ya mazao tumeweza kuzalisha na kufufua miradi ya unyunyuzi wa maji ya mashamba na tumeweza kupata karibu tani 100 katika wakati wa mwaka wa kwanza, na tuna matarajio ya kuhakikisha tumeweza kuongezea hadi tani 250 katika wakati wa mvuno ambao msimu inayoendelea sasa hivi.
Je, nikukatize, mwananchi wa kawaida wa kaunti ya Mandera anahisi hizi ama ni sifa tu kama viongozi?
Yeah. Wanahisi vizuri sana. Kwa mfano mwaka nenda mwaka rudi, mkoa wa kaskazini mashariki walikuwa wanaweza kukumbwa na hali ya kiangazi, na sasa kutoka mwezi wa 11 mwaka uliopita hadi sasa hatujapata mvua, lakini hamukusikia kama kuna mnyama ama mwanadamu ameweza kufa kwa sababu ya kuathirika na hali ya njaa ama kuathirika kwa sababu ya maji. Tumeweza kuhakikisha wamepata maji, tumeweza kuhakikisha wamepata chakula, na tunaendelea na raia wanaona wanasema waziwazi ya kwamba isingelikuwa ugatuzi hawangeweza kupata manufaa yanayoendelea. Na mambo tunayozungumzia katika kila sekta tumeweza kuendelesha programs ambazo tumepata. Kwa mfano, nikikupatia mfano kidogo, asili ya wafanyikazi tuliorithi kama county ilikuwa kaunti ya Mandera ilikuwa na upungufu wa 83% na walikuwa na wafanyikazi 7% peke yake. Sasa hivi tumeweza kuongezea na kila sekta imepata wafanyikazi wa kuweza kuhakikisha sekta zote zimeweza kufanya kazi kwa mwaka wa kwanza.
Tuje katika kongamano la leo. Je, lina manufaa gani haswa kwa mwananchi wa kawaida na pia kuendeleza uongozi bora wa kaunti zetu?
Ukangamano wa leo madhumuni yake ni kuhakikisha tumeweza kuangalia mwaka mmoja wa ugatuzi, tumeweza kunufaika vipi na ni sehemu vipi tumeweza kupata, ni sehemu zipi tumeweza kupata changamoto ambayo tunafaa kujadiliana ili tuhakikishe ya kwamba tumewaita maseneta, tumewaita wabunge, tumewaita stakeholders wengi, CIC, TA, na tumeweza kuwaleta pamoja magavana, assembly members ili tujadiliane kinagaubwaga, tuseme tumeweza kunufaika kivipi na tumepata changamoto zipi ili kuhakikisha mwaka ujao umeleta mabadiliko zaidi ya mwaka wa kwanza ugatuzi ama mwaka uliotangulia.
Asante sana gavana. Ni miongoni tu mwa mambo ambayo tunatarajia kushuhudia hapa kuanzia kesho, ambapo tutatathmini utendakazi na kubadilishana mawazo. Ngoma kamili, ukina wa mambo ni kuanzia kesho moja kwa moja na kurejesha hadi studioni kwake Mashirima Kapombe.